Hivi sasa tunaungana naye mwanahabari wetu Faisal Abdurrahman kutoka kaunti ya Mandera. Kwanza tuwie radhi, tumekuweka juani kwa muda mrefu, lakini bila shaka najua unafuatilia taarifa muhimu sana ambayo tunataka kufahamu hivi sasa. Uchunguzi umefikia wapi, juhudi za ama operesheni zinazoendelea za kuwatafuta madaktari wawili kutoka Cuba waliotekwa nyara siku ya Ijumaa. Mpaka sasa msako umefikia wapi?
Naam, shukran sana Nimrod. Ulivyosema, operesheni ya maafisa wa kiusalama pamoja na wanajeshi wetu bado unaendelea na umeingia siku yake nne, siku ya nne, huku bila mafanikio adimu. Vile vile doria imeshikiliwa katika kaunti hii ya Mandera, na tunalojua hadi sasa ni kwamba jinsi walivyoahidi mbeleni wazee kutoka jamii ya kaunti ya Mandera, viongozi na wakuu wa usalama, kuanzia jana juzi wamekuwa na mkutano wa faragha, na ninavyozungumza sasa hivi Nimrod, ni kwamba wazee hawa tayari washaingia katika nchi jirani ya Somalia ili kuwarai pamoja na wazee kutoka upande hiyo wa Somalia ili kuwarai wanamgambo hawa warudishe madaktari hawa. Na tuliambiwa kuwa kumekuwa na operesheni iliyotekelezwa na mamlaka ya inayosimamia usalama barabarani NTSA pamoja na wakuu wa usalama katika eneo nzima la kaskazini mashariki, ambayo imeathiri pakubwa shughuli za uchukuzi katika eneo hili, kuwashika magari ambazo labda zinadaiwa kuwa umesajiliwa kwa njia ambayo haifai ama njia haramu. Na walisema kuwa operesheni hii itakuwa ikiendelea ili kuhakikisha kuwa magari zinazohudumu katika eneo hili la kaskazini mashariki kuwa itakuwa ni magari ambao utakuwa umeorodheshwa ama umeidhinishwa kwa njia ambao ni halali. Vile vile Nimrod, kukujuza tu baada ya tukio hili la kinyama ni kwamba madaktari ambao walikuwa wakihudumu katika kaunti hospitali ya rufaa ya kaunti ya Wajir na ile ya kaunti ya Garissa pia wamekuwa wamesafirishwa na maafisa wa usalama kutokana na amri iliyotolewa na Wizara ya Afya humu nchini. Nimrod, hali ni tete bado, lakini shughuli ya biashara umerejea, shughuli ya utulivu unaonekana katika kaunti ya Mandera, lakini wakaazi hapa wameghadhibishwa na tukio hilo la kinyama na wakisema kuwa wote wao wanafanya ombi spesheli ili kuhakikisha kuwa madaktari hawa wanarudishwa kwa njia ya salama kutoka wahalifu hawa. Lakini hadi sasa shughuli ya operesheni unaendelea na labda pengine tutaweza kulipata ripoti kuwa wazee hawa watafika. Kwa sasa labda wamefika katika eneo hilo la Gedo na wataweza kutujuza tu, na tutaweza kuzungumza na wandani wetu ili kupata taarifa kamili kuhusiana na shughuli nzima inavyoendelea. Nimrod.